Ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele kabisa kuna habari ambayo inasema mawaziri waanguka, vigogo watano waliokuwa katika serikali inayomaliza muda wake umeanguka katika uchaguzi mkuu, lakini ikionyesha sura tofauti tofauti. Hapa akionekana Stephen Wasira, Anna Kilango, Agrey Mwari, Christopher Chiza na Stephen Kebwe. Lakini vile vile kuna habari nyingine inasema kwamba ulinzi uimarishwa visiwani Zanzibar, CCM Ukawa wakabana koo udiwani nchini, karatasi za matokeo Mji Mwema za chelewa. Hilo ndo gazeti la Mwananchi likionekana kabisa katika ukurasa wake wa mbele kama unavyoliona Jumanne ya leo, mtazamaji wa Mlimani TV. Nikilika kando gazeti la Mwananchi, niangazie sasa gazeti Habari Leo. Ukurasa wa mbele kabisa kuna habari ambayo inasema polisi wazima vurugu za kafu Zanzibar, ni katika ukurasa wa mbele huo. Magufuli achuana vikali na Lowassa ni katika kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano. Mghwira wa ACT awafuatia ni katika ukurasa wa mbele gazeti Mwananchi. Mawaziri watatu wadondoka vibaya, habari kamili unaipata katika ukurasa wa 25. 166 mbaroni ni watu 166 wametiwa mbaroni kwa tuhuma za kutumia vibaya mitandao. Huduma za rejea ni huduma za kijamii zimeanza kurejea taratibu katika jiji la Dar es Salaam. Ni gazeti Habari Leo katika muonekano wake huo wa kurasa wa mbele kabisa kama ambavyo unaliona mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikileka kando gazeti Habari Leo, niangalie gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima. Ukurasa wa mbele kabisa kuna habari ambayo inasema vurugu utata wa matokeo kila kona, vigogo pwa, ikionyesha Chiza, Wasira, Kebwe, Nundu pamoja na Anna Kilango. Chadema yampoteza Nyerere na Kiwia, Bulaya aangusha Mbuyu, wengine wapukutika. NEC polisi wanacheza raf, asema Lowassa. Zanzibar kimenuka. Ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima katika ukurasa wake wa mbele kama ambavyo unaona muonekano wake hapo, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Naleka kando gazeti Tanzania Daima na kuliangalia gazeti Jambo Leo Sauti ya Jamii. Ukurasa wa mbele nasema kwamba CCM yasikitika CUF kujitangazia ushindi, ni habari katika ukurasa wa 6, lakini inapatikana kwa urefu kabisa. Dr. John Magufuli aongoza majimbo 13, mawaziri wazidi kutupwa nje, vijana waibuka. Tume izingatie usawa, asema Lowassa. Lakini vile vile kuna habari picha hapa ikionyesha mwenyekiti ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC katika ukurasa wake wa mbele. Ndivyo linavyoonekana gazeti Jambo Leo, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama ambavyo unaona muonekano wake katika ukurasa huo. Na gazeti la Jambo Leo pembeni na kuliangalia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, Yondani Tambo yaumiza kichwa Yanga ni katika habari ya kimichezo, lakini ipo katika ukurasa wa mbele. Chadema wamefanya kufuru viti vya udiwani Mbeya, habari kamili unaipata katika ukurasa wa 7. Tyson Chali, mwanamama Esther Bulaya ampora ubunge. Vigogo waliopigwa ni pamoja na Dr. Agrey Mwari na Dr. Stephen Wasira. Mzee Sawasawa ajitangazia mshindi Zanzibar. Mabomu ya tawala nchini. Da kizungumkuti ni gazeti hilo la Majira, gazeti huru la kila siku katika ukurasa wake wa mbele kama ambavyo linavyoonekana hapa Jumanne ya leo, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikiangazia gazeti Majira, ndivyo nakuwa nimehitimisha kutazama zile habari ambazo zimechukua uzito katika kurasa za mbele, na sasa na moja kwa moja kutazama kurasa za ndani katika habari za kurasa za mwisho ambazo ni michezo na burudani. Mtazamaji, ndo zipo nazozitazama kwa muda huu hapa, ambapo ukurasa wa 24 ambapo ni ukurasa wa mwisho kabisa katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, michezo na burudani. Yondani Tambwe waumiza kichwa Yanga, Mourinho aikalia kutikavu Chelsea. Ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kama ambavyo unaliona hapa mtazamaji wa Mlimani TV. Kakando gazeti Majira kuangazia zile kurasa za michezo na burudani. Gazeti Jambo Leo ukurasa wa nyuma, Mwadui ndio nani, tunachapa tu, asema Yanga. Algeria kutua kwa mafungu kuivaa Taifa Stars, hatimaye kiongera mikononi mwa Keri. Ni gazeti la Jambo Leo michezo na burudani, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ikakando gazeti la Jambo Leo naliangalia sasa gazeti Tanzania Daima michezo na burudani. Kwa heri Rais Kikwete, karibu ikiwa dash dash Yanga Simba kumwaga Rais Kikwete kesho Jumatano. Azam FC nao kumkaribisha rais mpya Alhamisi. Pijin atibua nuksi ya penalti Yanga, ni habari hiyo ambayo pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari ya habari picha hapo ikionyesha kocha wa Yanga lakini na kocha msaidizi Juma Mwambusi, na kama ambavyo inaonekana hapo katika ukurasa wa nyuma michezo na burudani. Gazeti Habari Leo michezo na burudani, Yanga yapania pointi zote tatu kwa Mwadui.
Ni habari ambayo zimejitokeza katika magazeti mengine pia kama ambavyo inaandika. Lakini habari nyingine nasema kwamba Van Gaal asikitika sare na Man City, Simba hasira zote kwa Coastal kesho, Wizkid kutua nchini Alhamisi. Habari kamili unapata katika ukurasa wa 30. Lakini muonekano wa nyuma gazeti la Habari Leo ndivyo linavyoonekana hapo, kama ambavyo unavyoliona mtazamaji wa Mlimani TV. Nalika kando gazeti hili la Habari Leo na kuliangalia gazeti la Mwananchi. Diamond anyakua tunzo MTV EMA, nyota wa kigeni wakalia kuti kavu, Mourinho apewa dakika 90 za Liverpool. Gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele, michezo na burudani, mtazamaji wa Mlimani TV, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na ndivyo nahitimisha hapa katika yasemavyo magazeti ndani ya Mlimani TV asubuhi, mtazamaji wa Mlimani TV ya chuo kikuu.